God is good all the times. Fungua Biblia yako, fungua notebook yako, zaidi sana fungua moyo wako, tafuta kiti kizuri kabisa mbele, kasoro cha kwangu kae. Bwana Yesu asifiwe. Unayo amani moyoni? Unayo amani? Tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Toa Biblia yako sasa. Nikutie moyo mtu wa Mungu ambaye kuna sehemu unapita sasa hizi pagumu, popote pale unapopita upo katika kozi. Bwana Yesu asifiwe. Upo katika kozi, Mungu anakufundisha. Upo katika kujifunza, Mungu amekuamini na ndio maana ameacha upite hapo unapopita. Sasa kila sehemu ambapo watakatifu walipita palipokuwa pagumu, Mungu alihakikisha wana mafuta ya kupita hapo. Kwa hiyo usipite pagumu bila mafuta. Amina. Mwambie jirani yako usipite pagumu bila mafuta. Mwambie usipite pagumu bila mafuta. Kwa hiyo katika ofisi zinazosimama madhabahuni, sio zote, isipokuwa kuna ofisi ambayo inaposimama Mungu anaitumia kwa ajili ya kundi, na hizo ndo zinaitwa huduma tano. Amina. Kwa hiyo ukiona hapa naongea na watumishi wa Mungu, usije ukasema mchungaji anaongea na wachungaji ama anaongea na wainjilisti. No, ukiwa mhasibu na umeokoka ni mtumishi wa Mungu, maana kuna sehemu shetani anataka kupitisha gendo, atakutumia wewe kupitisha haki Mungu. Amina. Mungu halipii kazi isiyo ya kwake, na shetani halipii kazi isiyo ya kwake. Kwa hiyo shetani anatafuta kazi iliyo ya kwake ailipie, na Mungu anatafuta kazi iliyo ya kwake ailipie, na Mungu hailipii kazi yake nje ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ili ailipie kazi yake, lazima ile kazi ijijue kwamba mimi ni kazi ya Mungu. Ili ailinde kazi yake ni lazima ile kazi itambue kwamba nipo hapa kwa kusudi la Mungu. Kwenye ofisi niliyowekwa sijawekwa tu kawaida, nimekuja hapa watu wamuone Mungu. Ukishasimama katika ofisi hiyo, Bwana Yesu apewe sifa. Ukisimama kwenye hiyo ofisi, ingawa wewe ni mhasibu ama kazi yoyote ile, ukisimama kama dokta lakini unamwakilisha Mungu, Mungu kuna namna anatokea ili wale watu wamuone. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Na ndio maana leo Mungu amesema nifundishe huduma tano, na tunaanza na mtume. Kwa sababu gani tuanze na mtume? Maana mtume anafanya yote. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alipita sehemu tofauti tofauti, kuna sehemu zingine alikaa miaka mitatu. Akikaa miaka mitatu pale, maana yake anafanya nini? Alikuwa anachunga kanisa. Kwa hiyo ukifika unamuona Paulo kama mchungaji. Lakini watu wale wakisimama katika imani, miaka mitatu ikipita anaondoka, anaacha mchungaji pale, na hiyo ndio kazi ya utume. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa mtume ndani ya ofisi. Mungu amekuleta kwenye hiyo sehemu ili watu wamjue Mungu, na watu wakishamjua Mungu wale aliowakusudia, anakuchukua pale, anakuondoa, anakupeleka ofisi nyingine. Ghafla unashangaa, unasema mbona hiyo ofisi imenitoa nimeenda nyingine? Kumbe kuna image ya Mungu unatakiwa iweke pale. Sasa pasipo kujua wewe kwamba umewekwa pale na kusudi la Mungu, adui anaanza kushindana na maisha yako ili usiwe ile taswira, usiwe ile picha Mungu amekusudia. Sijui kama watakatifu wananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitwa kuwa mwalimu wa kufundisha mambo ya kuhusu fedha, ukiitwa kuwa mwalimu wa kufundisha kuwatoa watu katika mikwamo ya uchumi, adui akishajua kwamba huo ndio wito wako, anachohakikisha wale unaotakiwa kuwavusha wanapata taswira mbaya ya uchumi wako, wanapata taswira mbaya ya maisha yako, ili usiweze kuwavusha watu katika ile eneo ambalo umekusudiwa kuwavusha. Sasa kwa kuwa Mungu analipiaga maono ambayo ni ya kwake, Bwana Yesu asifiwe. Mungu analipia maono ambayo ni ya kwake, maono yako atayalipia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukibadilisha maono umebadilisha kesho. Amina. Na ndio maana mambo yakiharibika, Mungu anataka ukatulie kwenye maono yako. Mungu amemsisitiza na kumsisitiza na kumsisitiza sana Ibrahim kwamba nitakujia nitakupa mtoto, nitakujia nitakupa mtoto. Kwa nini alikuwa anamsisitiza? Ili Ibrahim asibadilishe maono, maana maono yangebadilika, kesho ingebadilika.
Amina. Kwa hiyo ili akae katika maono yale, ili kesho lije kuzaliwa taifa, Mungu aliendelea kumkumbusha. Na ndio maana ukibeba maono lazima uendelee kuyakumbuka, lazima uendelee kuyaombea. Maono yanaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Maono yanatakiwa kukumbukwa kila mara unapitia sehemu yako uliyoyaandika, unayaombea. Kila mashambulizi yakija, unamwambia Mungu, haya ndiyo maono. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza.
Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Bwana Yesu asifiwe. Akawaita wale thenashara, akawapa amri juu ya mapepo na nguvu zote za giza wazitoe. Yesu akawatuma wale mitume, akawaambia watoe pepo, wawaponye watu magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna nguvu kubwa sana katika utume, sio kujipeleka, ni kutumwa na Kristo. Kristo anaweza akakutuma kama alivyowatuma hawa mitume, akakwambia kafungue duka, kafungue biashara, hama da amia Mwanza, hama da amia Moshi. Akakutuma na akakwambia unapokwenda huko, kwa kuwa umekwenda na sauti yangu, kuna nguvu katika kuambiwa nenda, nitakufinance. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize kama hapa ulipo ni Mungu amekutuma, ama upo hapa kwa sababu ulizaliwa hapa, ama upo hapa kwa sababu pana mzunguko mzuri wa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako kwenye mji huu kwa sababu pana mzunguko wa pesa. Kuna watu wako kwenye mji huu kwa sababu maisha yaliwaleta. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna watu wanakwenda kwenye miji fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakwenda kwenye mji fulani kwa sababu gani? Kwa sababu maisha yamewapeleka. Lakini kuna wengine ni utume, Mungu aliwatuma. Kuna rafiki yangu mwimbaji mkubwa sana, na wewe utakuwa unamjua. Alinitafuta kwenye simu akamaliza kuniombea katika waimba injili, akaniambia sasa imefika wakati nataka nipate kiwanja Goba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombee. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli aliniambia nimtafutie kiwanja Goba. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kutaka kuhamia huku ili kuendeleza kipawa ni intention nzuri, lakini je, ni Mungu alisema? Utume upo katika kuisikia sauti ya Mungu na kwenda kutekeleza. Utume upo katika kufuata sauti ambayo Mungu amekusemesha. Nguvu za Paulo tutazitrace leo kwenye Biblia, utakuja kugundua zilitokana na conversation. Mungu aliongea naye akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Kitendo kwamba Mungu anaongea vile, hata kama alikuwa anaongea anasema unaniudhi, ile sauti ilizaa nguvu. Sauti ya Mungu kwenye maisha yako inazaa nguvu. Sauti ya Mungu ndani ya maisha yako inazaa purity. Bwana Yesu asifiwe. Maono ya Mungu wa kweli kwenye maisha yako yanazaa kitu cha tofauti. Kumbuka siku ambayo Mungu alikuonyesha kuhusu biashara yako, ile zili uliyokuwa nayo jinsi ilivyoongezeka, na usiposikia sauti yake jinsi gani unavurugika. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Ukimtoa samaki kwenye maji ukamweka nje ya maji, maji yanabaki kuwa maji, lakini samaki abaki kuwa samaki, anakufa, si ndio? Pia ukiutoa mti kwenye udongo, udongo unabaki kuwa udongo, lakini mti unakufa. Ndivyo alivyo mwanadamu. Ukimtoa mwanadamu nje ya Mungu, mwanadamu anakufa. Mwanadamu yoyote amekuwa designed kukaa ndani ya Mungu. Mwanadamu yoyote amekuwa designed kuisikia sauti ya Mungu, kama vile ambavyo samaki anatakiwa kukaa ndani ya maji na akitoka maji hayabadiliki. Wewe ukitoka nje ya Mungu, Mungu habadiliki, ila wewe unabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofuata ni kifo cha kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipotaka kuyaumba maji, Bwana Yesu kukuumba samaki, aliyasemesha maji akasema yajawe na viumbe. God is good. God is good. Ndivyo hivyo hivyo na maisha yako, pasipo uwepo wa Mungu kuna sehemu hautafika. Nguvu za utume zinatokana na sauti ya ambaye anakutuma. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za utume, na ndio maana baada ya kufundisha hili somo tutaombea watu waanze kwenda kwenye mashule, waende vyuoni. Kuna siku tulienda hospitali kuombea Sekou Toure, Tukafika kwenye wodi tukasema sasa tumefika hapa, tunajigawa, tuko kwenye kordo ya Sekou Toure Hospital. Tukasema wengine waingie huku, wengine waingie huku, tuanze kuombea. Tulipokuwa tunaachana watu wakaanza kulia, wanasema mtumishi, mimi sijazoea kuona wagonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sijazoea kuombea. Watu wanaingia wanaenda kuombea, wanafika wodini, kabla ya kumgusa mgonjwa wanapiga ukunga. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nguvu ya utume haiko ndani. Nguvu ya utume ikalirudie kanisa kwa jina la Yesu. Waka kanisa kuna watu wanasubiri sauti yetu, wanaambiwa kesho asubuhi kuna operation, na sasa hizi wakitusikiliza sisi tukienda kuombea zile operation zinakuwa cancelled. Wanatamani mitume waende, lakini mitume hawajajua nafasi yao. God is good. Na ndio maana leo nafundisha utume, twende kwenye mashule tukaanze kuhubiri. Kuna ofisi utapelekwa kwa sababu kuna mtu mmoja Mungu anataka kumvusha pale. Kumbuka Yesu alivuka na mitume 12, yeye wa 13, wakavuka ziwa la Genesareti. Wanavuka, panapigwa mawimbi, kunatokea shida kubwa sana, lakini kumbe anayefuatwa ni mtu mmoja tu, yule kijana aliyekuwa anaishi makaburini. Utume wote ule wa mitume 13, maana na Yesu pia alikuwa anahesabika kama mtume. Watu 13, watu 12 na Kristo wanamfuata mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu Mungu atakutuma itakuwa ina misukosuko sana. Kuna ofisi Mungu atakuingiza itakuwa na misukosuko sana, lakini amemfuata mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanavuka pale, Biblia ndio inasema kukawa kuna dhoruba kuu na Kristo akalala. Kristo alilala kwa sababu ya mentality yake. Kichwa chake kina calmness ya hali ya juu. Ufahamu wake una utulivu. Wakati ile mashua inayumba, yeye amepiga usingizi. Na ukisikia ile dhoruba, ilikuwa ni dhoruba ya kwa sababu ya kwenda kwenye ule mji. Ule mji ambao walienda, Yesu akuhubiri mamilioni, alimhubiri mtu mmoja tu, akamtoa pepo wale jeshi, alafu yule mtu akaingia katika Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ofisi, kuna shule, kuna sehemu Mungu atakutuma, sio kwa ajili ya kundi kubwa. Focus yako atakwambia, mwangalie huyu binti anapotea, mwangalie huyu kijana anapotea. Hakikisha kila siku, hata ukimchosha, endelea kumwambia kuhusu mimi. Kila siku utakuwa unapata mzigo wa mtu mmoja wa kumwambia, lakini Yesu anakupenda. Lakini na mwingine katika hao utakaotumwa kwao anaweza kawa wa imani kinyume na wewe, anatuma nguvu za giza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, tufike kwenye discernment ya aina hii. Sio kila mtu ambaye anakuloga anatakiwa kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna maombi ya mjumuisho, si ndio? Kila anayeloga tunamsambaratisha, tunamsambaratisha. Alafu kuna mtu ukiwa unaomba hivyo, Mungu anakuletea hapa na anakupa upendo ndani, anakwambia huyu sio wa kumsambaratisha, huyu namtaka. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mmoja wa kumsambaratisha, huyu hapa anamtaka. Akija kwenye maono ndio unakanyagia, unasema namuua, namvunja, namharibu kila ambacho amebeba, watoto wake wakafie shule. Bwana Yesu asifiwe. Hayo sio maombi mtakatifu. Anza kubadilisha. Sio kila mmoja ambaye analoga anatakiwa kuondoka. Kuna wengine Mungu anawaacha wanafanya mabaya ili waje wakamuone kwa dimension nyingine, lakini kuna wengine, Bwana Yesu asifiwe, kuna wengine wanafanya vile na ukiomba unasikia nguvu ile ya kuomba inazidi na Mungu anaendelea kumimina nguvu ya kuangamiza. Ni kwa sababu ya kile kilicho ndani yao hakitakiwi kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya uovu ukikaa ndani ya mtu, inabidi yule mtu akatwe asiendelee kuwepo. Kwa hiyo ukiwa unaomba kwa ajili yao, Roho Mtakatifu kuna namna anakuadminister. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio namna utakavyoadiscendi kwamba huyu anatakiwa atoke asiendelee kuwepo, maana ameshajicommit kwamba hata akimalizana mimi atamkamata mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wanaloga kwa sababu wao ni mateka wa shetani. Utume una descend. Bwana Yesu asifiwe. Utume una descend. Paulo hakuyaamrisha makanisa yote, hakuyaamrisha makanisa ya Yerusalemu. Paulo alikuwa anaamrisha makanisa ya yaliyopo Uturuki kwa sababu ndiyo aliyoyapanda. Mtume haamrishi makanisa yote, anaamrisha makanisa aliyoyapanda yeye. Amina. Paulo alikuwa na amri juu ya Wakorinto, juu ya Wagalatia, juu ya Waefeso. Hayo makanisa yapo sehemu inaitwa Minor Asia, Uturuki. Lakini makanisa yaliyo Yerusalemu yaliyopandwa na wale 12 alikuwa hana authority juu yake, na akifika chini ya wale mitume alikuwa anasubmit, anawasikiliza, anafundishwa, na yeye anakaa kama watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Utume unaeleweka, si ndio?
Kwa nini hili somo linafundishwa? Kwa sababu watu hawajui tofauti ya mtume na nabii, si ndio? Watu hawajui tofauti ya mwinjilisti. Mtu yeyote akianza kutabiri anaitwa nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mungu ametaka uzijue huduma tano, ukamjue mchungaji, ukamjue. Kuna watu Mungu anawaita watakiwa kufungua makanisa. Ukifungua kanisa neema inakuacha. Kuna watu Mungu amewaita wanatakiwa kufundisha wanawake tu. Ukikusanya wanaume kwenye kundi lako wanakutawanyia wale wadada. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema sasa huduma yangu imesimama vizuri, kwa hiyo mimi naalika wote. Wakija wa baba hawapati package waliokuwa wanatakiwa kupata. Huduma na neema na maziwa Mungu ameweka ndani yako ni for women alone. Ukileta wa baba ndani wanakutawanyia, unasema basi Bwana aniletee waume tu za watu, kwa sababu wanawake zao hawatatawanya kundi. Wakija tena wale waume za watu wanakengeuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma hazijafanana. Kuna mitume kwa ajili ya wamama tu waliopotea. Kuna mitume kwa ajili ya wadada ambao wameumizwa mioyo. Kuna utume kwa ajili ya watu ambao wamengoja muda mrefu na wamekosa tumaini. Ukiwa na aina hiyo ya utume, Mungu atakusubiri mpaka ukose tumaini na wewe. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukiwa na utume wa namna hiyo, Mungu atakusubiri mpaka, na mara nyingi mambo yako yatakuwa yanatokea baada ya kukosa tumaini. Kuna utume Mungu anaweka ndani yako ya kuwafundisha waliokosa tumaini. Nataka nikwambie mtakatifu, na wewe utapitia mara nyingi utakuwa unakosaga tumaini mpaka tumaini likosekane, ndio Mungu atakileta kitu. Kuna watu wanapataga vitu kipindi ambapo hivyo vitu hata havina maana tena, lakini unakipata na kinakuwa msaada. Sijui nimeeleweka watakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unakiomba kikipatikana mwezi wa 4 ndio kila kitu jamani, si ndio? Lakini kama umeitwa kuwa mwalimu ya wale waliongoja, sikukatishi tamaa. Mungu atahakikisha unakipata kipindi ambapo kina thamani, lakini mwezi wa 9. Kwa hiyo utakuwa umemaster kungoja. Kipindi cha kungoja kwako kitakapoisha, utakuwa bado una kumbukumbu ya wanaongoja wakoje. Wanadamu ni wasaulifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 12.
Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, akafunguliwa mlango na Bwana. Alifunguliwa mlango na Bwana kwa sababu Bwana ndio aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha katika utume, kama ni biashara, kama ni chochote, ni Kristo ndio aliyekutuma. Kuna watu wanamlazimisha Mungu kunyesha mvua kipindi ambacho sio cha mvua. Kuna watu wanamlazimisha Mungu kufungua mlango kwenye mtaa ambao hakuwatuma waende. Hakikisha neema ya utume tutakayoiomba leo ikakuelekeze pakwenda, maana utakapoelekezwa pakwenda ndio mlango utakapofunguka. Mlango haufunguki popote. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kupanga mtaa fulani, toka ulivyopanga huo mtaa mambo yako yakaanza kuharibika? Yaani mambo yako yalikuwa yamekaa vizuri, lakini toka ulipopanga hilo eneo, labda umehamia na familia yako, mambo kama ilikuwa ni starehe unazidisha mara tatu. Kama ilikuwa ni usingizi ulikuwa unapata saa 5 unaanza kupata saa 8:30. Kuna mambo hayakai sawa kwa sababu utume ulio ndani yako, divine nature ya kimungu aliyoweka ndani yako haiendani na hilo eneo. Sio kila mtume anaweza kupanda kitu kila sehemu. Hata mitume wa Yesu kuna sehemu waliwekewa zuio, wakaambiwa usiende hapa sasa hizi. Lakini ukija kufuatilia Biblia utakuja kugundua hilo hilo eneo walirudi wakapanda makanisa. Maana yake muda wa kiroho ulikuwa hauruhusu wao kupanda kanisa muda ule pale. Bwana Yesu asifiwe. Mtume ni mtu anayetembea na Mungu hand in hand. Mtume sio mtu anayesikia sauti ya Mungu kutoka kwa mtu mwingine kila siku. Lazima mtume kuna muda anasikia sauti ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaomba wewe unamwambia Mungu, nikiongea masaa mawili naomba wewe ukaongea hata dakika moja. Amina. Wewe unamwambiaga mimi nitaongea masaa mawili kwenye haya maombi, naomba wewe ukaongea hata dakika moja.
Maana ukiongea hata dakika moja nitaelewa mara mbili. Ndiyo nature ya Mungu. Ukiwa utajisikiaje siku ukaongea na rafiki yako masaa mawili ya kujibu? Kama Mungu ni rafiki, ukishaomba lisaa lazima kuna kitu anajibu. Anaweza kujibu kupitia ishara, ishara ya nguvu ama ishara ya amani. Si ndio watakatifu? Ukiletewa nguvu usiposikia sauti, ama ukiletewa amani baada ya maombi, maana yake umejibiwa. Haujawahi kumaliza kuomba lisaa na ukasikia dakika 5 bado nafsi yako ni kama inatetemeka. Nafsi inatetemeka nini? Maana yake ndani kunaendelea kujibizana na Roho Mtakatifu. God is good. Ndani unaendelea kuomba, ndani unaendelea kuomba. Ni wangapi walishawahi kuomba toba kwa ajili ya vipawa vilivyo ndani yao ambavyo hawajavitumia na kumwomba Mungu maelekezo ya jinsi ya kuvitumia? Lakini mara nyingi sana tunajua tuna vipawa na tunasema Mungu atasaidia, Bwana atasaidia, vitatumika tu. Havitatumika tu, vipawa vya Mungu vina majira yake. Anza kuuliza, kwa nini mwaka huu, kwa nini mwezi huu, kwa nini kila mwisho wa mwezi changamoto zako zinazidi kuwa kali? Kwa nini sasa hizi wakuloge kuliko kipindi chochote? Kwa nini sasa hizi fedha ikosekane kuliko kipindi chochote? Yamkini wameangalia juu kama mamajusi na wameona nuru yako imeshawaka. Wamegundua huu mwaka kanisa lao limeita year of sovereignty, ndio mwaka wa utawala wake, ndio mwaka wa enzi yake. Kwa hiyo ni either aondoke kwenye nafasi ili tukae sisi. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipochukua maelekezo ya nyoka alitoka kwenye nafasi. Amina. Adui alichokuwa anakitaka kwa Adamu ni nafasi. Amina. Adui alichokuwa anakitaka kwa Adamu, alikuwa anataka nafasi. Swali la kwanza alilomuuliza, alimuuliza Adamu, uko wapi? What is your position? Bwana Yesu asifiwe. Nje ya Edeni maana yake ni nje ya maono. Kuna maono nilikuweka nikasema ukae kwenye haya maono ili upapalilie, lakini sikuoni ukipalilia na kuona umejificha. Napokuuliza uko wapi, sio kama sijui, na kuona lakini umejificha. Mbona umetoka kwenye maono? Bwana Yesu asifiwe. Strike nyingi zinazowapiga watakatifu ni kuwatoa kwenye nafasi. Amina. Uwe na maombi binafsi hata ya masaa 24 kumwomba Mungu kukaa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na maombi ya masaa hayo. Na tena nikutie moyo mtakatifu, ukiona umefunga alafu unapigiwa simu na wanaokudai, maana yake funga yako ina maana. Anakuletea ubinadamu. Ubinadamu unaweza kuja kama uchovu. Ubinadamu unaweza kuja kama kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kujiona huko katikati ya kuomba afu mambo yakakuja? Unataka uingie kwenye prayer point ya ndoa, unasema Bwana nataka sasa niombee ndoa. Kuna wazo linakuja linakwambia, lakini wewe kwa kipanda uso hicho nani atakuoa? Unakaa pale pale unasema hapana, ngoja niache ya maombi. Ukigeuza prayer point, neema iliyokuwa inamiminwa sehemu ya ndoa inakata. Usiruhusu binadamu wakati wa kuomba ukakuzuia kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maswali yanakujaga ukishaweka concentration ya kuomba, na ndio maana kuna watu wana connect sana na mziki, maana mziki ukiwa unapiga wakati anaomba hawazi, si ndio? Na kuna mtu akiweka nyimbo ya worship akisema Baba katika jina la Yesu, ile nyimbo inamlaza. Akiamka lisaa limepita, anasema amina, anatutumia message, anatuambia nakabidhi lindo. Mtakatifu, Mungu anakuona. Si ndio jamani viongozi, tunakupokea lindo na kukabidhi lindo. Lakini kuna viongozi, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anawaona. Unapokea lindo saa 5 kamili, alafu saa 6 kamili unatutumia message nakabidhi lindo, lakini ili lisali moja lote katikati hapo ulikuwa unajuta tu. Bwana Yesu asifiwe, umelitumia kujuta, unasema safari nimeikosa, pete nimeuza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Pesa zile nimegawa. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wameninyamazia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unakaa unajuta lisali zima, na ukimaliza unatuambia nakabidhi lindo. Sisi tunaona kile kipindi silaha zilikuwa ziko chini, aliyekuwa analinda alikuwa analinda na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wageni ambao hawajajua, tuna maombi ya masaa 24.
Kwa hiyo tunatumianaga message kwamba napokea lindo na nakabidhi lindo. Tuta introduce pia kwenye group la watu wote, watu wote wapokea hayo masaa. Lakini hakikisha lisaa lako kweli uwe lindo. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha lisaa lako uwe lindo. Kwa nini mwili unapigaga kelele wakati wa maombi? Kwa nini mwili unaletaga ubinadamu wakati wa maombi? Kwa sababu kuna vitu vinakufa katika mwili ukiomba, na mwili hautaki hivyo vitu vife. Mwili unadai validity yake kuwa hai hicho kipindi. Ndio maana asubuhi unadai chai kwa sababu unataka kuwa hai, mchana unadai chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Ase, Mungu anisaidie nyumbani kwangu watu sijui kama watakuwa nakula mchana. Huwezi ukala mchana sijaona kazi yako uliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi umekula, mchana umekula, jioni unakula. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu unafanya, maana yake unataka kuendelea kuwa hai uwe mzigo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni bora uwe una vipindi vya njaa, uwe una vipindi vya njaa, maana nimekuja kugundua katika njaa kuna utii. Mara nyingi sana unamtii Mungu na vitu vile vile ambavyo unampingaga ukiwa umefunga. Ni uongo wa takatifu. Na ndio maana kuna kipindi tunahitaji tuwe kwenye siku 7 tu tunafunga. Nionyeshe mtumishi anayetembea na nguvu za Mungu asiyefunga. Nionyeshe mtu ambaye biashara zake mambo yake yanasonga asipofunga. Watakatifu, kuna vitu utaanza kufunua madhabahuni huko baadaye utakuwa unashangaa. Kuna dini ipo katika hii dunia ya waabudu shetani wanaitwa born again. Sio kama naeleweka, wanaitwa born again. Hao tofauti yao na mtu aliyeokoka huwezi ukaielewa. Tofauti yao ni Mungu, hiyo tu. Lakini tabia, mavazi wanavaa vizuri na utajiri, ni matajiri sana, wanamwabudu adui na wanafunga. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alipokuwa anaenda kutimiza kusudi Rumi, sio kama naeleweka. Paulo alipokuwa anaenda kutimiza kusudi Rumi, wanaume 40 walifunga kwa ajili yake ili wamuue. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nasikitika kukwambia hivi, unaweza ukawepo hapa dada, Bwana Yesu asifiwe, kuna kaka anafunga ili akuoe na mwanaume yeyote atakayempata afarakane nawe. Kwa hiyo anasema namfunga yule binti, mwanaume yeyote atakayempata namsambaratisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafunga kwa ajili ya mabaya. Kuna watu wanafunga wanasema sitakula kila Ijumaa ya mwaka wangu ili fulani aharibikiwe. Biblia inasema wale wanaume 40 waliweka kiapo, walisema hatutakula mpaka tumuue Paulo. Bahati nzuri wakati wanaongea, mjomba wa Paulo, mjomba wake mdogo akasikia, akaenda kumwambia jemedari, akamwambia nina neno. Nimesikia wanaume 40, tena sio wa taifa lingine, ndugu zetu wa Israeli. Wa Israeli. Yule jemedari alikuwa Muisraeli, alikuwa Muitali. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia ndugu zetu wanasema kwa ndugu yetu watamuua leo, hawatafungulia mpaka wamuue. Sio kila anayefunga anafunga kwa jema. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila anayeomba anaomba kwa jema. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kuna vitu Mungu anataka ukaanze kuvitambua sasa hivi. Kuna maombi Mungu anataka ukayapangue. Kuna vifungo vya watu wanafunga kwa sababu ya kuwa unreasonable. Kuna namna wameshindwa kureason, wanafunga wenzao kwenye maombi. Mungu anataka ukiwa katika kuomba uanze kutangua. Ukikosa vitu vya kuomba, maana yake haujui vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa maneno ya shukurani, manake haujui vitu kuhusu Mungu unayetakiwa kumshukuru. Paulo alifungiwa kuuawa. Naongea hivi, najua kuna mtu naongea kwa ajili yako. Mungu akatangue kila maneno mabaya na kila maombi mabaya ulioombewa kwa damu ya Yesu. Kama kuna maombi yoyote ya kukushusha watu walitamka, yatenguliwe kwa damu ya Yesu. God is good all the times. Wakorinto wa kwanza 9:1. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza.
Yes.
Je, mimi si huru? Mimi si mtume? Mimi sikumwona Yesu Bwana wetu? Ninyi si kazi yangu katika Bwana?
Bwana Yesu asifiwe. Paulo anauliza, je, mimi si huru? Mimi si mtume? Mimi sikumwona Yesu Bwana wetu? Ninyi si kazi yangu katika Bwana? Maana yake nini? Kuna kiwango cha uhuru, kuna nguvu za utume na kuna mafuta alitembea nayo kwa sababu alimuona Bwana. Na hawa anaoongea nao hapa ni watoto wake aliyowazaa Korinto.
Anaongea na kanisa la Korinto. Korinto ni mji ambao upo karibu na bahari, kwa hiyo ni mji ambao wa watu wafanya starehe sana. Sasa alikuwa anawakemea, lakini katika kuwakemea kwake akawa anadhihirisha kwa matendo yake na nguvu za Mungu zinazotembea naye. Nguvu zilizokuwa zinatembea na Paulo zilitokana na kuonana na Yesu uso kwa uso. Dimension alizokuwa anatembea nazo Paulo zilitokana na mahusiano yake binafsi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukanuia utume usiutekeleze kwa sababu hautembei na Mungu vile ambavyo anataka mtembee wote. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kwenda Bible school hauna mahusiano na Mungu. Unaweza ukasimama madhabahuni unatumika ili siku ya Ijumaa iende na hauna mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano na Mungu ndiyo yanayozaa utume. God is good. Mahusiano ndiyo yanayozaa utume. Mahusiano ya Paulo toka alipomsikia kule Dameski hakuacha kumsikia, na kuna maandiko tutayaona hapa mbele. Utume wa Paulo anasema injili nayoihubiri siyo ya kawaida. Sababu ya kuifanya injili siyo ya kawaida, ninayofundisha sikufundishwa na mtu, nilifundishwa na Mungu. Yaani encounter ziliendelea. Maana yake Paulo aliendelea kumsikia Yesu. Yesu alimletea zile nyaraka 13 akawa anamfundisha, na akasema kabisa kwenye Biblia, akasema injili yangu sikujifunza kwa Petro wala kwa Yohana wala kwa Yakobo, nimejifunza kwa Kristo mwenyewe. Maana yake kama wao walivyoishi naye na mimi nimeishi naye kwenye revelation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wanachachamaa kumloga mwenzao, wako rohoni. Amina, wako rohoni, lakini hawako upande wa Mungu. Hakikisha wanavyoendelea kuloga, wewe unazama rohoni. Watakatifu, ukawaida wa binadamu uko hivi, kuna kipindi hauwezi kuomba kiukawaida, eh? Na kukumbusha, ukishindwa kuomba usiende kupumzika kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kufunga, ukishindwa kusoma neno, ukishindwa kuomba, usiende kupumzika kwenye dhambi. Una nguvu kubwa sana, lakini huijui mpaka uipoteze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku unasema potelea mbali, sasa ngoja nikanywe hata kiroba kidogo. Ukinywa, ukisikia nguvu inakuondoka, ndio pale utajua kwamba una nguvu. Lakini sasa hizi unaweza usione umefunikwa na utukufu, na ndio maana wanatapatapa sana, wanahangaika sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa humo ndani naomba, nikiwa nimepumzika, nikiwa nimekaa tu, mambo yanaendelea huku nje nayasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimekaa huku ndani siku moja nikasikia kifua kimekuwa cha moto. Kamuuliza Roho Mtakatifu, vipi? Nikaonyeshwa mtu mmoja namjua afu namheshimu, yupo kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Amekaa kwenye kilinge ananitumia mimi makombora. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mimi nikapata faraja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitoka pale ukaenda kupumzika kwenye dhambi, ama ukamsengenya ama ukamtupia maneno, nimekuona. Bwana Yesu apewe. Nasema vaeni diria haki kifuani. Maana yake kama hapa pana moto, kuna element ya haki imekukinga. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu mnakingwa kwa sababu ya haki mlio nayo. Msije mkafungua milango kwa sababu ya kuchoka. Ukishindwa kuomba, baki na utakatifu wako. Unaweza ukabaki na utakatifu wiki haujaomba na neema bado inatembea na wewe. Kuna shuhuda nikikupa nikakwambia siku hii ibada ilivyokuwa na nguvu hivi sikuomba, unaweza usiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mkesha tulifanya hapo ukatembea nguvu kuliko siku yoyote. Nikwambie ile siku sikuomba. Sikuomba kabisa, lakini tuna mahusiano na yule aliyekuja kutembea vile. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mahusiano na yeye, ndio aliyeniambia leo usikae huko, njoo hapa mfanye mkesha. Sasa ukiwepo hapa kwenye mkesha na Mungu asipotembea, watu wanaweza wasielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna Mungu anadefend mahusiano yenu. Sikuomba hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. And it was the most powerful day. Watakatifu, Mungu anataka utakatifu, Mungu anataka mahusiano, na mahusiano ndio yanaondoa impurity, yanaleta purity. Kuna kipindi hautaweza, sijajua kuna uhusiano gani kati ya kuchoka na kumwacha Mungu. Wengi wakichoka, badala kusema nitaendelea tu na imani, anasema nimechoka, aliwalo na liwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atishiwi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atishiwi, usimtishe Mungu, kaa katika njia ya Mungu. Waovu, nikukumbushe, Balaamu aliposhindwa kuiloga Israeli, aliagua na kuagua na kuagua, akashindwa kuiloga Israeli, aliifarakanisha na Mungu.
Kuifarakanisha na Mungu ndio kutengeneza upenyo ili uchawi uingie. Akahakikisha walipokaa Shitimu wanafatwa na wasichana wa ile taifa ili walale na watu ambao Mungu kawakataa, alafu wapigwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi ulishindikana. Hesabu 23:23 sio Mungu aliyeongea, aliyeongea pale ni mchawi. Aliyeongea pale ni nabii Balaamu, akasema hakika hakuna uganga juu ya Israeli wala hakuna uchawi. Sasa habari za hawa niliokuwa na waloga zitasikika mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alishindwa kuwaloga. God is good. Yeye ndio akasema Hesabu 23:23, aliyesema ni Balaamu. Amina. Na Mungu akaiandika pale. Kwa hiyo tunasema imeandikwa kwa uvuvio wa Mungu, ni ya Mungu. Hakuna uganga, hakuna uchawi juu ya Yada kwa jina la Yesu. Hakuna uganga, hakuna uchawi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema juu ya utume wako hakuna uganga wala hakuna uchawi. Ukisimama ukihisi kuna kitu kimetokea ambacho sio cha kawaida, mwambie Yesu. Hesabu 23:23 inasema hakuna uganga wala hakuna uchawi kwenye duka langu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaenda ukaliandika hilo andiko, waovu wakiliangalia wanachukia sana, wanasema huyu huyu nikimpata, lakini neno linakudefend. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Matendo 9, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Matendo ya Mitume 9 sura ya 3 mpaka ya 6, neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangazia kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utawaambia yakupasayo kutenda.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaambiwa Sauli, Sauli unaniuzi, na yeye alijibu. Kwa hiyo kwa kuwa kuna majibizano kukatokea conversation, ndio? Na baada ya conversation kukatokea instruction. Bwana Yesu asifiwe. Nasema baada ya conversation kinachofuata ni instruction. Mungu akakupe kuongea naye kwa jina la Yesu. Nasema Roho Mtakatifu katika situation yako, katika sehemu yote ambayo unapita, Mungu akaongee nawe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba leo hii nilikuwa naomba Roho Mtakatifu akanifunulia biashara. Amina. Kuna biashara akanifunulia, na aliponifunulia akanionyesha mpaka location. Bwana Yesu apewe sifa. Na anayetakiwa kufanya akaniambia yuko hapa. Kwa hiyo sijaongea naye bado yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio kila mtu aka expect ni Mama James. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakufunulia biashara yako kwa jina la Yesu. Mungu akakufunulia location yako. Watakatifu, anzeni kutafuta frame kama vichaa. Anzeni kutafuta sehemu kama vichaa. Anzeni kuviulizia vitu, mnaandika bei zake. Alafu ile pesa mtakuja hapa kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni mkaanze kuandika. Ukiona kuna kitu kina uzito sana, kina giza sana, kila ukitaka kupiga hatua, kuna watu wanajaribu sana kupiga hatua, zinaonekana kama wanatembea kwenye maji, ni maji mazito, maji ya chumvi, lakini kumbe Mungu amewakusudia mambo makubwa hao watu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakufanikishe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tunafika mwezi wa 6, naona watu wengi wamekuwa wafanyabiashara. Hawana vifungo vile kusema kwamba niende mkoa huu, niende huku, nitoke saa ngapi, nikimbilie ibada. Kuna watu wanazipenda ibada za Yada, wanakuja mwishoni na wanapokea. Hebu imagine wangekuwa wafanyabiashara wangefanyaje? Sasa hizi ungewakuta kiti cha mbele hapa, lakini wameshikwa na Kaisari. Bwana Yesu apewe sifa. Wamekamatwa kwa nguvu. Mungu akatutengeneze kwa namna ya ajabu sana. God wants worshipers. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu la mwisho, Mungu anataka wafanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Huku tunakoelekea ndio maana tunafundisha kwa bidii hivi. Kuna title ukijitambulisha ukweni. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema unataka nioe huyu binti, wanasema anafanya kazi gani? Tunasema anapambana. Unaambiwa kijana wetu usituletee shida. Bwana Yesu asifiwe. Humu ndani wenyewe tunapambana. Kuna sehemu ukienda kuoa, Bwana Yesu apewe sifa, unaulizwa kijana, umependeza hivi, unafanya kazi gani? Unasema mimi ni muombaji, popote ninapoomba mambo yanabadilika. Unaambiwa kijana wetu, njoo nikunong'oneze, chukua hii milioni 50 uende mbali na mazingira haya, nisikuone karibu na binti yangu.
Baba mkwe anafunua hapa, anakuonyesha bastola. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anafunika. Mnarudi kwenye kikao, unaambiwa ehe, unasema ah, basi ngoja nirudi nikajifikirie. Bwana Yesu asifiwe. Huku tunakoelekea mbele, dunia haitataka watu useless. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hataki watu ambao wamekaa sehemu hawalitumiki kusudi. Akakuweke panapo nafasi kwa jina la Yesu. Akakuweke panapo nafasi kwa jina la Yesu. Akatuweke kwenye nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu akamiminiwe mafuta ya nafasi yake. Tunapojifunza utume huu, utume ukawe juu yetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 23. Wakorinto wa kwanza 11:23.
Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 23. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate.
Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza 11:23.
Kwa maana mimi, Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 23. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Samahani, msome Wagalatia wa kwanza, Wagalatia wa kwanza 11:12. Wagalatia wa kwanza, Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12.
Wagalatia wa kwanza mstari wa 11 na wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu.
Yes. Yes.
Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Ndilo andiko lilokuwa nalitafuta kwamba injili aliyofundisha huyu mtume hakufundishwa na mwanadamu, alifundishwa na Mungu, na ndio maana anasema mstari wa 11, sikuipokea kwa namna ya kibinadamu, ni namna ya ufunuo. Maana yake nyaraka nazoandikia, injili nayofundisha, sikupokea kwa mtu, ilitokana na divine nature ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ya kwanza anayotembea nayo mtume ni neema ya kufundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ya pili ni neema ya kuponya. Neema ya tatu ya utume ni utajiri. Neema inayofuata anayotembea nayo mtume ni kubarikiwa kwenye kazi za mikono. Paulo alikuwa mshona mahema. Amina. Paulo alikuwa na kazi na kazi yake ilikuwa ni mshona mahema. Alikuwa anashona mahema, anauza. Mtume anabarikiwa kwenye kazi za mikono. Baada ya kuwa una elimu kama mtume, unabarikiwa kazi ya mikono yako. Amina. Unanielewa mtakatifu? Neema nyingine anayotembea nayo mtume ni uandishi. Ukiwa hapa unapenda kuandika, ujue ni moja ya neema ambazo mitume wanatembea nazo, neema ya kuandika. Mitume wanapenda uandishi, wana kipawa cha kuandika, wana vitabu vimelala ndani yao. Labda upo hapa na ninavyohubiri hivi, Mungu ataanza kutoa vitabu vilivyo ndani yako. Kuna watu wanataka kusikia nini ulipitia mpaka ukawa hivyo ulivyo. Kumbuka kila level ya maisha yako ulionayo ni maombi ya mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mitume wana neema ya uandishi. Anza sasa hizi kuandika vitabu mtakatifu, wakati haukusubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Mitume wanashushiwaga maono na baada ya yale maono wanaanza kuandika. God is good. Mitume wengi wa Yesu waliandika. Neema ya kusamehe na kufundisha msamaha. Neema ya kusamehe inaonekana kwenye maisha ya mtume Stefano. Stefano aliyepakwa mafuta na mitume alikuwa mwandishi mzuri, alikuwa ni mtu anayesamehe. Akati ameshapigwa mawe bado akatangaza msamaha, akafundisha msamaha kwa matendo. Hakusamehe baada ya kupona vidonda. Kuna kipindi watu ambao unatakiwa kuwasamehe hawatakuwepo wakati umepona, wanatakiwa uwasamehe wakati bado unavuja damu.
Yesu kama mtume mkuu alisamehe akiwa msalabani wakati bado anavuja damu. Kuna kipindi ukisamehe wakati bado unavuja damu, unaachilia uponyaji kwako wa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Stefano akiwa anakufa akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kiukweli wale watu wanajua wanachokifanya, sio watu wa kuwasamehe, maana ni ndugu zake wanamjua, alafu wamempiga, wanapunguza nguvu ya kanisa. Lakini hakuyaona hayo, aliona msamaha kwa ajili ya kusudi la Mungu. Uzuri wa Kristo aliyouona juu ukaondoa maumivu aliyoyasikia, akasamehe. Mungu akakusaidia ukaangalia utukufu ulio mbele yako, ukaachilie msamaha kwa jina la Yesu. Kuna watu ukiwasamehe, Mungu ndio wanawashughulikia vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu nikijaribu kuomba kipindi hicho cha nyuma nikiwa bado sijajua, nikijaribu kuomba kinyume nao maombi yanakosa nguvu. Wanaonipinga, wanaopambana na mimi, nikijaribu kuomba kinyume nao maombi yanakata. Alafu ukirudi kuliombea kusudi, nguvu zinarudi. Kuna muda una quench nguvu zako mwenyewe kwa sababu unaomba kinyume na watu. Amina. Kuna watu ukishajikomiti ukisema Baba, ninafunua ardhi waingie, ninawasambaratisha. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, tuna maombi makali sana. Kuna mtu nimesikia ana uwezo wa kufunga siku 10 kavu kama ukimkosea. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimkosea anakunywa maji siku 10. Anaomba mashariki ifungwe, anaomba siku 3. Magharibi ifungwe siku 3, kaskazini ifungwe siku 3, siku moja ya mwisho anafunga kusini. Utatokea wapi hapo? Bwana Yesu asifiwe. Utatokea wapi? Hebu jichungeni watu mnaoingia nao kwenye mahusiano jamani. Kaka zangu, kaka upo? Bwana Yesu asifiwe. Dada huyo anafunga siku 10 kukufunga, na anaelekea huku anafunga, anafunga, anafunga siku 3 kavu, anakunywa maji tu. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu hiyo hiyo tungeomba kupata maarifa tungekuwa hapa. Na bidii, lakini sio katika maarifa. Ni nani amefunga siku 3 akimwambia Mungu, I need new knowledge? Utashangaa analeta sermon zenye nguvu, anakwambia nisikilize humu ndani niliongea. Nisikilize kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 45, mimi ndio nilishika kinywa cha huyu mtumishi niliongea. Ukisikiliza unamsikia Mungu anakuongelesha wewe kabisa. Kuna sehemu Mungu anafunua maarifa, sio kwenye magazeti ya udaku, anafunua maarifa kwenye Biblia. Ukisoma vitabu vya kiroho unaona jinsi gani ya kuvuka uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Taifa letu tunarudishana nyuma wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya wivu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanalogana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya wivu. Hakuna mtu Mungu amemuumba bila neema, na ndio maana ukizaliwa unakuwa umefold mikono hivi kwa sababu kila mtu ana package yake, na unapojihusisha na umwagaji wote wa damu package inaondoka. Kwa hiyo kuna watu walishahusika na damu huko, package zao zimeondoka, wanaitamani ya kwako. Sasa ili ya kwako isiondoke, lazima uwe na maarifa. Ukishiriki kumwaga damu kwa namna yoyote, ukamsaidia kununua kidonge, ukamsaidia kumtumia message, ukafanya chochote kile, ukihusika na damu, neema uliozaliwa nayo ile inayofanya mtoto aje amefunga mikono hivi inaenda. Kwa hiyo kuna watu wao za kwao zilishaenda na wameshakubali kwamba yangu imeenda, sina. Kwa hiyo namtaka yule mwenye huruma ambaye anaambiwa usiende kwenye huo msiba, anasema watanionaje? Wewe watakuonaje ukiwa kwenye jeneza? Watakuonaje? Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, ukiwa kwenye jeneza watakuonaje? Kuna vitu lazima tuonekane makauzu, lakini hatutashiriki. Kuna vyakula la ikibidi kuvunja mahusiano na baadhi ya watu hatutakula. Bwana Yesu apewe sifa. Nikitaka chakula changu sasa hizi nitaenda kutafuta mwenyewe straight. Nikitaka uji wa pilipili nitatengeneza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kacholi nitaenda kutafuta kacholi ilipopikwa sehemu ambayo nimefurahi mwenyewe, naona kweli kacholi hapa imepikwa. Lakini kuna muda unakula kacholi alafu unasikia sauti, harufu, chuma sio chuma, damu sio damu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unakisikia hapa ndani unasema, lakini tumeambiwa tu kila kitu cha kufisha hakitatudhuru. Wewe si ndio maana uoni rohoni? Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, si ndio maana watu hatuoni rohoni, watu hawaoni, kwa sababu unasema kila kitu cha kufisha hakitanidhuru. Biblia inasema kweli kudhurika hutadhurika, lakini muda unapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Tunaenda kuomba muda sio mrefu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Tasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kazi nyingine ambayo wanapewa mitume ni kuweka msingi. Amina. Biblia inasema mimi kama mkuu wa watu nilitumika kuweka msingi. Ukiwa mahali hapa na una utume ndani yako, Mungu anakuamini kwa msingi. Nikifundisha hivi, kuna kila mtu ataona kuna package ya utume anayo. Kwenye familia unatakiwa uweke msingi. Kuna msingi wa maombi Mungu anautaka uwe kwenye familia ili watu wasiumweumwe ovyo. Kuna msingi Mungu anautaka kwenye familia wa maombi ili watu wasitawanyike tawanyike. Na akisema uweke kwa miaka 3 ni miaka 3, hautakwepesha. Kwa hiyo katika hiyo miaka 3 unaweza ukashangaa unaomba vitu vyako havitokei vyote kwa pamoja. Kumbe Mungu anaona foundation haijaisha na anayetengeneza ni mmoja, alafu atakayekuja kuinua jengo ni mwingine, lakini wewe unahusika na kutengeneza msingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wako mahali hapa kwa sababu ya kutengeneza msingi wa familia, na ndio maana kila tukikutafuta nakwambia mtumishi, jitahidi uweze kuomba lisali moja. Maana yake ukiweza lisali moja kwa siku 360 za kuadminister. God is good all the times. Warumi 15 mstari wa 20, 15:20 tunapokwenda kusimama.
Warumi 15 mstari wa 20. Kadhalika nikijitahidi kuihubiri Injili, nisihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Mitume hawavutiani watu. Mitume hawashindani. Mitume wanaendaga sehemu ambayo hakuna mtu amefika akatangaza kile atakachokitangaza yeye. Kwa hiyo huyu hapa anasema nisije nikahubiri sehemu ile ambayo Yesu alishahubiri, alafu nikawa hakuna kitu nimefanya, nimejenga juu ya msingi wa mwingine. Kwa hiyo Paulo alihakikisha kote ambako Yesu hajafika ndio amefika. Utume unakuwa na kiu ya kufika sehemu ambayo haijafikiwa. Amina. Utume una kiu ya kufikiwa sehemu ambayo haijafikiwa. Ukiwa na neema ya utume ndani yako, unaumia kwa ajili ya wale ambao hawajui wala hawana dira. Tunapokwenda kuomba, Mungu akaachilie nguvu ya utume juu yetu. Lakini kama kuna mtu amekuja na ugonjwa ama na chochote, nikutie moyo, unapona sasa hizi kwa jina la Yesu. Mungu wetu anaponya sasa hizi kwa jina la Yesu. Na leo tutaomba na usikie upako wa kuomba. Mungu wetu yuko mahali hapa kwa jina la Yesu. Hakuna litakaloshindikana kwake. Adui anachofanya anakupotezea muda, na Mungu atakompensate kwa jina la Yesu. Kila mwaka ulioliwa na nzige na parare na tunutu ukurudie kwa jina la Yesu. Mali zako zikurudie kwa jina la Yesu. Power of compensation kwa jina la Yesu. Vitu vyako vikarudi kwa jina la Yesu. Mungu akakate bima ya mbinguni, akupe bima, life insurance kwa jina la Yesu. Natamka hivi, nasikia life insurance kwa mtu. Mungu akakupe insurance ya maisha yako kwa jina la Yesu. Assurance ya maisha yako kwa jina la Yesu. Mtakatifu, isije katokea basi limeyumba ama pikipiki imeyumba ukawaza mauti. Una bima ya maisha kwa jina la Yesu. Utaishi siku timilifu kwa damu ya Yesu. Tutaishi siku timilifu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku zako zikawe timilifu kwa jina la Yesu. Unavyozidi kukua crushed, ukazidi kuwa na nguvu kwa jina la Yesu. Leo tena unaondoka na mafuta ya ajabu. Wanasema kwa nini alifi? Kwa nini hatulikatishi tamaa? Mafuta yaje juu yako kwa jina la Yesu. You are anointed with fresh oil. Unicorn ni neno linamaanisha nyati. Na unicorn ni neno la Kiingereza linamaanisha nyati mwenye nguvu, sio tu nyati yoyote. You are anointed like a horn of a unicorn. Umepakwa mafuta, mbavu zako zina nguvu kama za nyati. You are anointed in the spirit, you are like a unicorn. Amen. Amen. Karibu please. Karibu. You are anointed like a unicorn. Yes. Yes.